Mzee Telele.
Eh, Karibu sana.
Odi odi. Asante bwana za siku nyingi.
Na salama kabisa.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba bana.
Unaendeleaje bwana?
Bana, hali sio nzuri.
Hali sio nzuri kidogo.
Hali sio hali.
Mbona sauti haitoki?
Bana, ndio hivyo.
Nini?
Sijui nani ameniloga kwenye.
Ulogo wewe mzee mkongwe. Mnaendeleaje? Nadhani hii ni fimbo yako.
Eh, ndio.
Bwana unajua Ipo kama ipo nitafurahi nikiwa na support, lakini wacha tuendelee.
Nikupe na wewe kwako.
Vipi mnaendeleaje Msomera?
Tunaendelea vizuri.
Vipi mjengo? Naona umekamilika unang'aa. Sababu umekuja tangu msingi. Unaendeleaje na mjengo?
Ah, I say hii nyumba imekula hela yangu. Imenifilisi kabisa kabisa.
Imekufilisi safi, lakini mjengo wa maana.
Wa maana sana. Kusema kweli. Hapo nakubaliana na wewe.
Unajisikia fahari
kwa sana. Lakini wao watu wananiambia sasa, mheshimiwa, jumba kama hili badala ya kuweka investment moja kubwa nyingine ya kukutafutia mahela na hivi, kaambia hela nimetafuta nikiwa kijana bana. Sasa nataka nimalizie tu vizuri maisha yangu.
Weka loji bana, tunakuja Msomera hapa tunakosa hata pa kulala. Weka loji mjengo huu. Au nikodishie mimi niweke furniture nianze kupiga biashara.
Au sio bana? Alafu baadaye hiyo furniture unatoa tena ukichukisha.
Tunaingia mkataba, tunaangalia mkataba, muda wangu ukiisha inakuwa yako, unaendelea nayo. Kwa sababu inafaa kabisa. Hivi ni viwango vya Arusha, viwango vya Dai.
Au sio bana?
Kitu cha maana hiki.
Lakini ni hao wageni tu wanaokuja kuja ndio kidogo wanaweza
Msomera sasa hivi mimi nakwambia, sio ile ya juzi, sio ya juzi. Hapa patakuwa mjini hapa.
Mambo mawili kwa Mheshimiwa Rais. Kwanza mimi nimshukuru zoezi hili. Maana kama limebuniwa kama Royal Tour vile. Sasa hiyo kwa kweli nampongeza Wema. Lakini la pili Kabisa.
kama Royal Tour?
Limebuniwa kama Royal Tour. Si unaona sasa mpaka tunakosa mahali ya kuweka wawekezaji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, asirudi nyuma kabisa katika jambo hili. Sasa watu wanaendelea tu kukaa na umaskini namna hiyo. Hapana, hapana. Lakini kubwa zaidi tulikuwa tunaomba pia wale mawaziri ambao wanadhamana kama waziri wa mali asili na utalii kwa mfano, tulikotoka sisi huko, na waziri labda wa maendeleo ya jamii, wangepata nafasi wale wakasema, hebu wananchi hawa nao tumekagua kagua, hebu tuwaone tuzungumze nao.
Mzee Ole Telele miongoni mwa wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambao walikuwa wa kwanza kwanza kabisa kukata shauri kwa hiari yake mwenyewe kuhamia Msomera. Mzee Telele, nakushukuru sana, tutakutana mnadani. Nasikia leo ni siku ya mnada.
Nitakwenda.
Wacha nipite pite round kidogo alafu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.